Dam.
Ukavu ndilo neno linaloweza kutumika kuelezea hali ilivyo maeneo mengi ya kaunti ya Wajir ambayo tayari imetangaza ukame kuwa janga. Mimea imenyauka. Maeneo mengi ambayo ndio vyanzo vya maji wanayotumia wenyeji yamekauka. Mifugo wanahangaika kupata maji na lishe. Wengi wameanza kufariki.
Maji na chumvi amekufa mbuzi mingi 2025. Hakuna maji ingine.
We need to acquire more water bowsers. The entire Wajir South constituency, for instance, which has 22,000 square kilometers, I'm told has either 2 or 3 water bowsers.
Governor has already declared a state of emergency for the purpose of drought in Wajir County. There's a biting drought, water is becoming scarce, pastures are becoming scarce. We encourage our pastoralists to sell the animals, a kind of offtake program.
Hali si nafuu huko Marsabit. Kwa sasa wafugaji wanahama pamoja na mifugo wao kutafuta mahali watakapopata maji na lishe. Wengi sasa wanahamia eneo linaloitwa Thurusi ambalo liko zaidi ya kilomita 80 kutoka mjini Laisamis, walipopata habari kuwa kuna angalau kisima cha maji eneo hili.
Ore taa taata eewuo kuna kulipo alee katodua raha amu kaisaidiayie naa anaare eiteyiaki.
Hapa baada ya mimi kufika hapa ndio nilipata raha kuliko wakati sisi nakaa huko shida, ndio hii kisima tulikuja kuwekwa sisi hapa, sasa tumepata raha.
Wanatembea mwendo mrefu kutoka maeneo kama Baragoi huko Samburu, Archers Post, Marsabit na South Horr kuja kunufaika na matokeo ya mradi unaowanufaisha wengi. Nako Pokot Magharibi, shule nyingi hasa za bweni huenda zikafungwa kabla ya kukamilika kwa muhula wa kwanza, sababu kuu ikiwa ni ukosefu wa maji. Ukame uliosababishwa na kiangazi unawalazimisha wanafunzi kujumuika na wenyeji kutembea mwendo mrefu kuteka maji ya matumizi yao.
Ambapo kama serikali hawatakuja kuokoa, ni kwamba sidhani kama tutafikia tarehe ya kufunga shule, kwa sababu saa hizi kama vile wanafunzi hakuna maji na hatuwezi kuendelea bila maji.
Wanafunzi wengi pia wanakosa kufika shuleni ili kushughulikia familia zao kupata bidhaa hii adimu. Patrick Njendi, Citizen Nipashe.